Na kukumbusha mpenzi mtazamaji kwamba bado tunaendelea na sherehe za Ingwe at 60 Mashabiki Edition. Kwa hivyo leo hapa hivi tuko na shabiki mwingine. Ningependa ujitambulishe, utuambie unaitwa nani na wewe ni shabiki kutoka branch gani?
Shukrani sana kwa majina, naitwa Shikuku Francis. Mimi ni shabiki kutoka tawi la Kayole Branch. Kayole Branch sisi huwa tunaketi hapa, hao wote ni members wa Kayole Branch. Mimi ndio mwenyekiti, I'm the current chairman. And what we are trying to do as fans is just to organize ourselves to reach into the stadium in each and every game that AFC Leopards is playing. We've capitalized our numbers and entered the digital space. We have a page that is the highest followed page among the fans of AFC Leopards and all the other teams. So you can follow us on Facebook, AFC Leopards Kayole Branch. You can follow us on Twitter, AFC Leopards underscore Kayole Branch, as well as Instagram. We are just trying to hype the fans around our local game. We talk 100% local. We don't talk about all other teams that people keep on singing weekend in, weekend out. We are just trying to uplift our game. We believe football is for the fans. Without fans, there's no football.
Ehe, na leo tunaadhimisha Ingwe at 60. Labda utuambie maoni yako so far kuhusu hii team ni gani?
Maoni yangu kuhusu AFC Leopards, naweza sema AFC Leopards ndio mwanzilishi wa mpira wa football hapa Kenya, na kuadhimisha miaka 60 katika hii environment ya football in Africa ni kitu cha kujivunia. Ukiangalia kutoka 1960 hadi wa leo, timu mingi sana zimeweza kufoldiwa, haziyuko in existence anymore. But AFC Leopards, we've survived the tides. Reaching this milestone is something that as a club we need to be proud of. So mi kwa mashabiki wa AFC na naweza sema as a club this is a new beginning. Let's start celebrating Ingwe at 61 with another vigor, with new imaginations. So isikuwe ni kama tunaomboleza ati tumefika 60 years without a stadium, without structures, without anything. The fact that we are still existing, it is something that gives us a chance, another chance to start afresh and look into the future with optimism.
Very nice. Alafu leo tulikuwa na couple of games. Sijui maoni yako kuhusu mechi za leo. Kuanzia ile ilikuwa ya ladies, FC Ladies wamecheza, tumecheza pia na Shabana, kuna Legends pia wamecheza. Kwa hivyo labda utupe maoni yako tu.
Hizi exhibition matches ni mzuri sana kwa sababu hapa ndio mafans wana connect na their teams. Game ya wasichana yenye ilichezwa between Ingwe Ladies na Shabana Queens, tuliona kuna vipaji za wasichana, and personally I believe football in Kenya, for it to flourish, we must push the ladies football. Our ladies.
Please repeat that. Rudia hiyo tafadhali.
Wacha nirudie kwa Kiswahili. Potential yenye iko na ladies football in Kenya, it is much higher than football ya wanaume, and we need to put more energy vile tumeweka energy kwa men football. If we just replicate the same energy kwa ladies football, I believe ladies team inaweza ingia World Cup mbele ya men's team. Hiyo ndio inaweza kuwa maoni yangu.
Alafu labda utuambie ukiangalia potential yetu sahii kwa Kenya Premier League hiyo table tuko number 8. Labda in terms of potential tunaweza fanya nini to reclaim glory ya AFC Leopards?
AFC Leopards, tuko na potential. We have the numbers. We have the largest following in Kenya, if not around the region.
But hatujatumia hii potential ku turn the numbers on the stands to maybe goals and points ndio tuweze kushinda Kenya Premier League. It has been 26 years. Shida ni consistency. Tumekuwa tukiwa na wachezaji wazuri, a very good team, but financial constraints zinakuja in between. Team inakuwa inaanza kustruggle, then we lose some players, tunakuwa na FIFA bans and all those, then inatutoa timing, tunaanza kustruggle tena tena, tunaanza fresh. So it is a chance with the consistency that we've seen since the beginning of this year. If we can continue with that consistency, I am very sure next year AFC Leopards is going to break that jinx of not winning the KPL in the last 26 years.
Very nice. Labda sasa kama wewe kama shabiki, labda tu uambie mashabiki wengine huko. Kuna watu wengi sana ambao huwa hawa make time ya kutokea mpira hata kama iko free ama iko nini. Labda one word tu kwa mashabiki huko nje.
One word to our fans. Let's believe in our football. Always come out during weekends. Support your team. And this is how we are going to develop talent in Kenya. We can't develop talent by singing Manchester, Arsenal week in, week out. And then we don't look upon our own. Let's always come out and support our own. Hiyo ndio maoni yangu.
Wow, that is powerful. Tukimalizia, peana shout out kwa watu wa branch yako ama watu wote pale.
Asante sana, mi ni Mluhya, lazima nitume salamu. Nitasalimia branch members wangu wote, over 175 members popote walipo. Nawaambia tu let's keep on supporting AFC Leopards. Let's keep on coming to the stands. Let's keep on being optimistic. Football is all about having fun. And having fun, you can't have fun alone. You must have fun when you are together with your fellow fans. So members wangu wote, my secretary general Mr. Kanisio, mahali popote upo, shout out. Najua uko VIP. My treasurer Sakida yuko hapa, namuona. OS huwa anapanga magari tatu nne week in week out, our home matches, our away matches. Shout out to him and all our fans. Mwenye anatubebeanga bendera each and every match day, Joseph Mutanyi, shout out to him. It is a coordination of entire branch members. Wale wenye wako diaspora, our fans, wale wenye wako nje ya nchi, mwenye ako California, mwenye ako Qatar, mwenye ako Dubai, and the recent one mwenye amejoin branch kutoka Australia. Shout out to you guys. Support us and we believe AFC Leopards is here to win.
Thank you so much. Mwenye masikio basi amesikia. Tuko hapa pia na shabiki sugu wa AFC, labda utuambie unaitwa nani?
Kwa majina ya mtaani naitwa Washington Blaki ama Blaki Mweusi kutoka Embakasi South, Mukuru kwa Njenga.
Na umeniambia kwamba we ni shabiki sugu wa AFC.
Shabiki sugu wa AFC. Mwenye alifaa niingia hapa alikuwa anaitwa Alan Wanga. Kama wewe kwanza akifunga hiyo mchezo yake yalifaa mpaka nikajua AFC kabisa hadi saa hii.
Ala! A big shout out to Alan Wanga. I am also a big fan, my G. Alafu sasa maoni kuhusu leo.
Maoni ya leo, kitu ya kwanza, sisi kama mashabiki wa AFC tumejivunia, we are the oldest club in Kenya. Alafu kitu ya pili, sisi ndio wale mashabiki wenye wako very very disciplined. Mambo ya mpira, hata tukisherehekea tukipitia tao, huwezi sikia mtu ameharibu vitu zake, no. We are very disciplined. Alafu tunapendana.
Na unaweza, tunataka AFC warudi kwa glory yao. Unaweza waambia aje, like unafikiria ni nini wanaweza fanya?
The first thing, kwanza mimi na viongozi wa Western ndio watafanya FC simame imara. Wakiweka vitu zao kando, mambo ya politics nini, itakuwa sawa. Watujengee kiwanja. Sisi mashabiki tuna payroll yetu. Tunakuja kushabikia, tunatoa pesa kama kwa branch na participate, hiyo iko sawa, lakini viongozi ndio watafanya FC simame poa kabisa. Hiyo kabisa.
Naam, na kama tulivyokueleza awali, tuko Nyayo Stadium ambapo mashabiki wa AFC Leopards wameunganya na wamekusanyika leo. Tuko na shabiki sugu hapa, labda kidogo tu atueleze kwa ufupi anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Catherine. Mimi ni fan sugu wa AFC.
We ni fan sugu na support AFC kutoka pande gani ya Kenya?
Kutoka pande ya Ruiru.
Very nice. Na sasa kwa game ya leo, we unaonaje AFC vs Ramasa, unaona kutaendaje?
AFC tunachukua hiyo kitu mapema sana.
Mapema sana.
Sherehe ni yetu, lazima tuinyakue.
Napenda confidence yako kwa team, lakini sasa of late team haijakuwa ikiperform vizuri sana kwa Premier League. Kama fan sugu, unaweza sema labda wanaweza fanyaje ili kuimprove?
Kwa saizi tuko imara. Next season tunakuja tukiwa
Tuko imara na tuko namba 8.
Namba 8 Simba, kwenye tumetoka ndio mbali.
Mali tumetoka ndo mbali. Kwa hivyo kwa maoni yako unaona kama next season will be better than this season?
Yes.
Prediction ya leo tunafunga ngapi?
2-0.
2-0. Fan sugu amesema kwamba leo tunafunga mabao mawili. Sijui kama itakuja ukweli, lakini I hope AFC Leopards watatimiza, si ndio? Maoni ya mwisho, labda unaona kama sisi kama mashabiki leo entrance imekuwa free, lakini mashabiki hawajakuja. Kwa hivyo unaweza ambia nini washabiki?
Mashabiki bado wako barabara wanakuja. Masaa bado.
Kwa hivyo unasema masaa ndo bado. Na kwa wale wenye wako nyumbani wenye huwa watokei games,
Kwa saizi tuko kwa wingi na masaa ndo bado.
Masaa bado ndo hajafika. Aha. Very nice, asante sana. Amesema kwamba mashabiki ni wengi, masaa ndio bado. Tuko hapa pia na shabiki mwingine sugu, kwa kifupi tu atueleze jina lake.
Mi naitwa Riga na hapa aka Mariga.
Na una support AFC kutoka upande gani wa Kenya?
Natoka Western Vihiga County.
Ah, very nice. Na kwa hivyo kwa kifupi tu labda utuambie, sijui kama umeona game ya asubuhi AFC na Shabana.
Nimekuja kaa late, nimebidi mashughuli hapa na pale. Ndio nimekuja kaa inaisha ile FC kipigwa 1-0.
Aya, na sasa hii tunacheza AFC inacheza na Ramasa. Kwa hivyo labda kwa kifupi maoni yako ni gani? Unaona ni kama tutaperform aje?
Hapo nafikiri tutashinda. Tutapiga 2-1.
Confidence ni nyingi sana.
Kabisa, ni wazungu lazima wajue weather yetu pia si kaa huko. Lazima waelewe weather yetu hapa pia.
Na je, kama team wewe unaona ni kama AFC iko prepared kupigana na hii Ramasa?
Tuko ready, more than ready. Yeah.
Alafu pia we are celebrating AFC Leopards at 60. Maoni yako general kuhusu AFC Leopards kama club?
I think at least to some improvement. Ukiangalia ligi venye ilianza na penye puko, tumeimprove a lot. But ligi ikianza after 4 games tulikuwa bottom of the table. Lakini so far tuko hapo katikati, number 7, number 8 hapo ndio tunachezea. By the end of the season tutakuwa maybe 4 hapo.
Kwa hivyo unaona there is still room for improvement.
Yes, a lot of time na improvement itakuwa.
Ah, very very nice. Alafu na ningependa tu kukuuliza labda kwa maoni yako, kuna watu ambao wanaona labda management ya AFC haiko sawa kabisa, sijui unaonaje wewe?
Hiyo ni maybe transparency ndio kidogo inatuangusha. Transparency kwa any club ikiwa iko na shida then kuna dosari, kwa sababu up to now hatujuangi nani ana the highest paid kwa FC na which yenye nafasi zikuwe kwa website, ule mtu anapata hivi nini na nini, any collection money tujue tunapata hivi na progress ya club ni hii. So far tukiuliza mtu hakuna chenye tunajua.
Kwa hivyo ungependa kama uongozi uangalie sana mambo ya transparency.
Exactly, yeah.
Na kama fan sugu, labda maneno mawili ama matatu kwa players wetu ahead of their match.
Confident tuko nao si fans, hiyo confident pia nao wakuwe kwa ground. Wakiwa na confidence tuko nayo watashinda hiyo game.
Asante sana, thank you so much. Mmesikia kutoka kwa mashabiki wenyewe. Bado nakukumbusha kwamba leo ni AFC at 60 na we are coming to you live hapa hivi Nyayo Stadium. Tukiendelea na mashabiki edition, niko na watu kutoka AFC Leopards Mavoko branch. Pole pole tu bana Fred Ogilo, ujiintroduce pole pole, alafu tuambie labda una maoni gani kuhusu mechi ya leo na football ya Kenya.
Yes.
Kwa majina naitwa Fred Ogilo, nikiwa mweka hazina wa branch mpya Mavoko Athi River Branch. Kuhusu game ya leo, game imekuwa fiti, wachezaji wetu wamecheza poa. Hakuja kuwa na challenge. Round hii hata tumeona ref amechezesha game fiti na tunashukuru sababu ushindi yenye tumepata Si ushindi yetu, ni ushindi ya Kenya. Na AFC ni timu ya kitaifa, kwa hivyo tunashukuru. Pia tunashukuru viongozi wetu, tumeona rais, tumeona PM na mawaziri, governors wale wamesupport hii siku ya leo. Tunasema asanteni sana na Mungu awabariki.
Very nice. Amesema yeye ni mweka hazina wa branch mpya kabisa ndani. Next kidogo naona kuna mwanadada hapa, labda jiintroduce tu kidogo, utuambie unaitwa nani na utuambie mawili matatu kuhusu FC.
Nishukuru kwa siku ya leo. Ni siku ya FC at 16 and tunafurahia sana. And kwa hiyo at 60 bado tuko na birthday ya mtoto mahali ambaye anaitwa FC Mavoko Athi River Branch. Tunawakaribisha, huyu ni mtoto mdogo, tunahitaji support yenu, mtutie nguvu. Maana kwa branch zote bado FC tunajua Athi River iko sawa na tunatarajia mema.
Kabisa. Very very true. Naona mashabiki ni wengi na wamejitokeza. Na hujatuambia jina lako by the way.
Okay, nikiwa hapa nasimama kama OS Naomi Osiako. Shukran.
Very very nice. Alafu tukimalizia tutaongea na kinara wa branch mpya kabisa, wametuwasilisha, wametuambia kwamba ni branch mpya, it's the newest branch. Kwa hivyo chair atueleze zaidi.
Aya, kwangu mimi kabisa nashukuru siku ya leo. Nashukuru president amefanya kazi mzuri, vijana wetu wamefanya kazi poa, na nashukuru sana Athi River Branch, Mavoko Athi River Branch. At least leo siku ya birthday mtoto amezaliwa Athi River Branch. Siku ya birthday mtoto amezaliwa wapi? Athi River hoya, Mavoko hoya. Aya, asante sana. So kwa siku ya leo nashukuru sana kufungua hii branch. Nimeonelea nifungue branch kwa sababu nimeona Mavoko branch imekuwa kwa muda mrefu bila mashabiki wa FC Leopard. Mimi nimekuwa Kitengela branch kama disciplinary, lakini nikatoka nikasema hapana, hii Mavoko lazima tuifungue, tuizindue kwa sababu iko na mashabiki wengi sana wa FC Leopard. So far niko na mashabiki 215. 215. Ikifikia Jumanne wote nitakuwa napeleka NEC, watakuwa na register. Na mimi sijatoka na shabiki wote wa Kitengela branch, nimekuja na mashabiki wapya wapya, wageni kabisa, kwa sababu sitaki vita. Newborn babies wa Athi River branch. So Athi River branch, naomba muendelee hivyo hivyo na Mungu awabariki sana. Watu wa media, Mungu pia awabariki. President wetu, Mungu akubariki kwa hii kikombe. Lakini ukumbuke leo ni siku ya birthday ya FC Leopard, lakini mtoto amezaliwa wapi? Mavoko. Mavoko oya! Mavoko oya! Asante.
Very very nice. Haujatuambia jina lako?
Oh, sorry. Kwa majina mimi naitwa Cyril Mboi aka Bullfighter. Hakuna media mimi nakosa. Bullfighter kutoka Western Kakamega kule kwa Bullfighter huko. Chairman Mavoko branch.
Labda tukitaka kukupata social media handles za Athi River Branch.
Tumefungua Facebook. Utatupata Facebook Mavoko Athi River Branch Facebook, utatupata hapo. Vile vile ukitaka kwa WhatsApp tuko pale pale, tutakuwa tunapeana namba yetu kwa Facebook. Kwa Facebook, kwa Twitter pia tuko pale, lakini kwa Facebook utatupata Athi River Mavoko Branch. Ukifuata hiyo link utatupata. Asante sana.
Bado tunaendelea na interviews na mashabiki wetu. Kumbuka kwamba Ingwe inaadhimisha miaka 60. The longest, wamesema ni the longest established club. Exactly. Kwa hivyo sasa hii nilikuwa tunataka kuuliza labda utupe maoni mawili kuhusu mechi zetu ya leo yenye imekuwa asubuhi.
Mechi zetu za leo kutoka asubuhi mpaka saa hii tunafurahia kwanza kwa wachezaji wote kutoka kwa our ladies mpaka kwa men's team. Tumejituma because hatuja record any loss so far. So far results ziko impressive. Vijana wanajituma, they are giving their fans their best na so far naona tuko sawa.
Na nilikuwa pia nataka kujua wewe kama shabiki, labda unaonelea klabu inaweza fanya nini ndio to improve, turudishe the glory of AFC Leopards?
So far venye tunajua AFC ndo klabu kubwa Kenya nzima kulingana na fan base yenye tuko nayo, ni for us to gain back the glory tulikuwa nayo, we need also to have patience because patience pays. With the time tumeona what happened to second leg, so fans wamekuwa patience with the management. So far players wameshaona hiyo kitu and we have seen a lot of improvement, of which we promise by next leg tunaona tuko sawa. It's only hiyo patient tulikuwa tunataka, tumeshaonyesha on both sides, clubs, fans na wachezaji, kila mtu ako sawa.
Very nice. Alafu pia nilikuwa nataka kuuliza, nowadays tuko na online ticketing system ya AFC ya kukata tiketi. Wewe kama shabiki, what do you think about it?
It is so efficient because so far hatuna ile scandal yenye tulikuwa nao previous ya kusema kuna side business. So far tiketi zote zenye tunakata tuko very sure zina enter into a club, so club haiwezi complain about it na inakuwa effective because hata tukikuja game entrance inakuwa so easy, na in case tuko na some ups and down but still tuna manage sababu si ndio tumeinfect ya kwanza na tunaona inafanya poa, so club iko very positive about it and fans are positive about it, na tunajua inasaidia club kwa maana tujakuwa na scandal mingi za finance downfall at this season.
Very nice. Alafu sasa tunaenda kucheza game kubwa ambao watu wengi walikuwa na anticipate ya leo. Wewe maoni yako, like unaona performance itakuwaje?
Game ya mwisho hii yenye tunacheza nao with our friends from Spain. So far we know the results, kama tumetoka morning up to this moment hatuja record any lose, so I am not expecting anything of a loss. Najua tutawin hiyo game. Hiyo game lazima tuiwin. Sorry, najua tutawin hiyo game. We are very positive about it na tunajua by the end of the day FC at 60 tuta celebrate as we go home back.
Alafu pia labda utupatie tu maneno mawili matatu kwa mashabiki.
Mashabiki wa FC naweza waambia mazee, umeonyesha so much compassion of the team, so much patience of the team. Tuendelee crawl kwa ground because what we are doing, tume attract fans wengi, tume invite all those community clubs like Shabana, like Gor Mahia, na tume appreciate kukuja kwao, na tunaomba mafans wao, kwa maana kwa Shabana mafans wao tumeona turn up imekuwa nzuri, na Gor Mahia mafans wao pia tunawaalika pia wanakuja kwa ground so that turudishe ile ligi yenye ilikuwa Kenya previous, so that game ikikuwa steady. And then nilikuwa napenda kuomba management wa regulate hii place ya ticket za Kenya Premier League so that ikuwa at least ile affordable yenye hata kama inaweza shuka kidogo, alafu stadiums zinaja like we see in Zambia, we see in South Africa, we see in Tanzania. Stadiums zinaja. It is not those people wanapenda football more than us, but it's only that wameweka ile price yenye inafit kila citizen of their country, so that wakiregulate hii yetu kuja at a standard level, utapata stadi inaja na game tuna improve. Once you have good fan base, results zinakuja automatic.
Very nice. Tukimalizia, labda utuambie jina lako, wewe ni shabiki kutoka wapi, na pia labda upeane shout out moja mbili kwa watu wa club mahali unatoka.
Sasa kwa majina naitwa Robert Simbiri kutoka Gachie branch, fan wa FC since I was born. So far kufika hapa, na shout out natuma kwa branch yangu ya Gachie, na akipenda kutuma kwa kazini wangu Brenda Selin from Rongai from Vatican, na anapenda kuambia mafans wote walai, ile patience mumeonyesha, tuzidi tu kukuja grao, na media coverage mumekuwa so much of helping. Tumekuwa na nyinyi the entire night, the entire season ya celebration up to this moment. Tunawa appreciate sana, hatuja record anything wrong. Tumejua mumekuwa very patient na sisi, na tunazidi ku encourage anyone who is watching this, tafadhali kuja study, have your brain therapy, because football is the only thing that can give you brain therapy during weekend. After church, jirushe study na kuja uenjoy game.
Asante sana kwa maoni yako. Thank you so much. Tunaye shabiki mwingine hapa, labda kwa kifupi tu atuambie unaitwa nani na unatoka wapi?
Mimi kwa majina naitwa Wambani Erikson, natoka Busia.
Ah, very nice. Na kwa kifupi tu utuambie labda games za leo zenye zime happen so far za AFC Leopards, maoni yako ni gani?
Game za leo zimechezwa ni nyingi na naona zimeleta ushirikiano na zimeleta morali pia kwa wachezaji. Kutoka hapa najua watafanya bidii kwa sababu mechi nyingi zimeenda sare na ni kitu poa sana.
Ah, very very nice. Alafu pia kuna hii system ya online ya kukata tiketi. Ah, labda utuambie tu kwa kifupi unafikiriaje kuhusu the online ticketing compared na ile ambayo watu walikuwa wanang'ang'ania kulipa cash hapa kwa gate?
Online ticket imeleta, itapunguza mambo na ufisadi, na ni kile ambacho naomba wao wanatutolea mapema ili tulipe. Ukifika hapa ushalipa, sio kungojea hapa uje ulipia hapa, kwa sababu inaleta msongamano pia.
Very nice. Na labda FC tunaadhimisha miaka 60 as AFC Leopards. Unaweza ambiaje mashabiki ama mafans wa AFC?
Tuzidi kupendana na kushabikia timu yetu ili tusonge mbele.
Nice. Na labda swali la mwisho, kama mashabiki, kama shabiki sugu, unaweza ambiaje players wetu, sababu performance yetu kitambo we were very very great, alafu kidogo ikashuka shuka na sasa ndio tumeanza kupanda. Kwa hivyo wewe kama shabiki, labda unaweza ambiaje ma players ama management ya AFC Leopards kuhusu performance yetu?
Tuzidi kutia bidii. Sisi kama mashabiki tunawapenda sana, ingawaje mwaka jana tuliumia, lakini mwaka huu tunajaribu. Kwa hivyo tuzidi kutia bidii, tutapata matokeo mazuri.
Ah, very nice. Na labda tupatie maoni kuhusu management ya AFC saizi, unafikiriaje wewe?
Inajaribu, imefanya kazi nzuri.
Kwa hivyo wanajaribu.
Wanajaribu.
Ah, very nice. Alafu tukimalizia, labda utupatie, upeane a few shout outs kutoka kwa watu wa Busia ambao unasimamia.
Kwanza niko hapa na marafiki zangu Mike na wengine. Tuzidi kuja pamoja watu wa Busia, tushabikie Ingwe na tuipende kama timu ya nyumbani.
Asante sana. Thank you. That's it. Bado tunaendelea na mashabiki wetu. Kumbuka leo ni Ingwe at 60 na tuko live kutoka Nyayo Stadium. Labda kwa kifupi tu mtuambie majina yenyu na nyinyi ni mashabiki kutoka wapi?
Okay. Samahani sauti yangu jana nilikuwa sherehe kidogo, tulisherehekea jana. Oh yeah, first of all naitwa Christine Aiga aka Martinelli. FC wananijua kama Martinelli. Hapa tuko kusherehekea Ingwe at 60. Tumefurahia. By the way, jana tumefurahia kabisa, tuko na furaha. Leo tuko hapa
Shabikia.
kushabikia FC at 60.
Labda nawe pia dada utueleze unaitwa nani na unatoka upande gani?
Mi naitwa Shanik hapa AFC Leopards, lakini majina yangu kamili ni Elizabeth Atema, na tumekuja kushabikia timu yetu, tunasherehekea 60 years.
Kumbuka ni 6 years of AFC. Labda madada mnaweza tuambia asubuhi FC Ladies pia wamekuwa na mechi. Kama umeangalia mechi hiyo, labda unaweza tuambia mtazamo wako, game ilikuwa vipi?
Okay, kwa upande wangu niliona game iko poa. Wasichana wanacheza vizuri, ladies wamejituma na walicheza vizuri, nikafurahia. Kwa upande wa ladies wetu wa Ingwe, ningewashauri walicheza game poa, itabidi waeke mazoezi. But hiyo side ingine ya nini au nini ladies, Kisii ladies, mchezo wao ilikuwa poa kabisa, nilifurahia.
Kwa hivyo unasema Kisii Ladies walikuwa na game top notch.
Yeah, walikuwa na game poa sana, nilifurahia.
Na Shanik, labda tuambie, wewe ni shabiki sugu na kila mara huwa unakuja games. Leo matarajio yako katika game hii ni gani?
Kwanza niliona ile ya wasichana, tulijaribu lakini si sana. Alafu nikaona ya Legends. Legends walicheza vizuri, Gor Mahia Legends na AFC Leopards Legends. Tuliwin, tulichapa Gor Mahia. Alafu nikaona pia mchezo kati ya Shabana na AFC Leopards, ilikuwa mchezo ya pressure kwa Shabana. Sisi tuko hapa tumekuja ku have fun, but hao wanaichukulia kama ligi, tuka draw. Sasa tumewatch pia ya Gor Mahia na AFC Leopards, tumedraw na nimeona tumecheza vizuri.
Very nice, tusonge tena. Songa huku. Bado tunaendelea na celebrations za Ingwe at 60. Kumbuka we are coming to you live from Nyayo na hapa tuko na mashemeji wetu. Kwa hivyo kwa kifupi tu labda utuambie jina lako na wewe ni shabiki wa Gor ukiwa upande gani?
Mimi ni shabiki wa Gor Mahia, oh, for example, I don't know what example. My initials, naitwa Onyi Serikali Mzungu Mweusi, and I'm glad to be here, FC at 60. So, mimi kile naona kwa hii game, mimi ni shabiki ya wazungu wetu juu naitwa Mzungu Mweusi, lakini wametuangusha. But this is a preparation by the way. We have shown FC what we are capable of doing to them on coming 20th. Coming 20th, by the way. Tumedraw now. Coming 20th. That's a warning. That's a warning. We are going to beat them systematically, perpendicularly, right, left, center. Yes. Thank you. Kizungu kubwa. Thank you. Retaliate in Kiswahili. Yes.
Na Mwendwa must go.
Nilikuwa pia nataka kuuliza, labda tukiangalia the state of football in Kenya, what can you say about the state of football in Kenya based on today?
The state of football in Kenya, by the way, those guys are trying to emulate like Premier League there, but they can't, by the way. You are still young. You are bado hatujamature kwa hiyo system yao mpaka tukuwe na VAR. So they have to take things slow. Yeah, exactly. You know, there's some players. For example, like the nani for Gor Mahia was dropped because he was drunk. You see, we have to take things step by step. 1, 2, 3, 4, 5. You climb the ladder slowly.
So you say discipline among players is actually a key contributor to success in football.
Discipline, you know, discipline. If you want to have a succession in your life, by the way, first, number one priority, discipline, then God. That's what I can tell you. That's what I can tell the players, by the way. Discipline, key, discipline. Even me,
Pia tulikuwa tunaangalia, tunajaribu kuwapea Ingwe advice wakitaka kurudi back to their glory days. Sahii wako number 8. Kwa hivyo wewe kama shabiki wa Gor FC wakitaka kurudi wakuwe top, unaweza wa advice aje players?
naweza advice aje? Kwanza their boardroom, ya? Wafagie boardroom yao hapo mzuri kabisa. Secondly, waanze na mavijana wakuwe na nini kama sisi tuko na Gor Youth team yetu. Hapo ndo tumetoa hao watu. Si unaona mpaka walikuwa wanaleta shida ati mbona Gor Mahia tu ni Opio, Onyango, Odhiambo, akina Austin. Tumewa nature au pia wafungue nini yao, club yao ndogo. Hiyo akina Wafula, akina Shamahoho, akina Siakangoa. Hapo sasa ndo watanionyesha talent. Alafu tena au pia wako tu discipline, discipline muhimu kabisa. Watakuwa kama si Gor Mahia, alafu mafans wao. So na venye wame turn out, wame turn out in large numbers by the nipoa, hata tumefurahia. Wame turn out in large numbers. Hivyo ndo pia Gor tunakuanga. Unaona?
Turn out in large numbers.
Pardon?
Like umesema mashabiki ni muhimu sana wa turn up in large numbers.
Exactly. That's the 12th man in football. Let me tell you the truth. That's the 12th man. As we rally our team, anywhere they go, we rally with them. Hata waende wapi, bora Gor inacheza, hata tucheze hata Haiti, Gor tutaenda, fans wao wakuje. Alafu tena kitu ya moja ya mwisho nataka kumaliza niseme hivi, unaona akina Shabana na Murang'a Seals au pia they pull up their socks. Tunataka mashabiki wengi ndio tupate ma investors in football. Hii football tupate ma investors wengi